Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ninakushukuru kwa siku hii ya leo ambayo Bwana umeachilia neema hata sasa. Malango ya masaa haya, e Bwana, tunakuja mbele zako sisi watoto wako tukiomba rehema, tukiomba msamaha, tukiomba toba, kwa maana tunakiri kuwa tumetenda dhambi. Tunaomba utusafishe na ututakase pale ambapo katika mwezi uliopita tumekuwa waovu, tumetenda maovu na tumekukasirisha Bwana. Tunaomba toba juu ya mwezi mzima. Pale ambapo tulifungua milango ya adui, e Bwana, tunatubu, tunaomba damu yako isafishe, ifute kabisa, sawasawa na ile Isaya 1:18. Sifa, heshima na utukufu ni wako, nami narudisha nikisema asante, maana kwa mwezi mzima umenibariki, umenipa vingi. Bwana, hujaruhusu nikaangamia hata sasa, umenipa zawadi ya afya. Ninakupa sifa, heshima na utukufu kwa uzima ambao umeachilia ndani yangu. Ninaamuru sasa kila roho ya giza inayofuatilia maisha yangu kwa mwezi huu mpya Bwana, katika lango hili ninalitakasa lango la mwezi mpya. Kila ubaya wa adui usifanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaharibu ubaya wake, ninauteketeza kwa moto, ninavunja kila mitego, ninaharibu hiyo mitego ya ufalme wa giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Lamani za uharibifu ambazo adui amechora kwa mwezi huu mpya ili kuharibu maisha yangu, ninasimama, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Kila vizingiti ambavyo vimepangwa ninavikataa katika kile kitabu cha Kutoka 23:20. Ninaomba sasa Baba yangu wa mbinguni, achilia malaika, huyo malaika ambaye hutangulia njiani akiweza kuachilia ulinzi, lakini aking'oa kila mapando ya yule adui aliyoyapanda akayang'oe na kuyaharibu, ili ile hatima ambayo Bwana umeipanga kwa mwezi huu nikafikie. Katika jina la Yesu Kristo natakasa lango la mwezi huu liwe baraka katika jina la Yesu Kristo na siku zote zitakazofuata. Naondoa vizingiti, na achilia damu ya Yesu Kristo itangulie katika tarehe ya kwanza, tarehe ya pili, ya tatu mpaka mwisho wa mwezi. Damu ya Yesu ikanene baraka kwenye biashara, ikanene baraka kwenye familia, ikanene amani, ikanene utukufu wa Mungu kwenye kila hatua nitakayopiga. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kuwa mimi ni shujaa, nami ni kuhani na mfalme, hivyo adui hana uhalali juu yangu, nami nimepangiwa kustawi na kufanikiwa kama ambavyo roho yangu inavyostawi na inavyofanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nami si mkia bali mimi ni kichwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na haribu hizo nguvu za giza na ziteketeza juu ya huyo dada, juu ya huyo kaka, juu ya huyo mama, juu ya huyo baba. Biashara istawi, ndoa istawi. Wale ambao wanahitaji Bwana wafungulie milango, ninaomba kwa neema uliyoachilia juu yangu milango hiyo ifunguke, milango ya kila mahali katika jina la Yesu. Achilia roho maombi, achilia roho maombi, achilia kiu tena ya kuomba ndani ya mtoto wako huyu ili aweze kukupendeza katika jina la Yesu Kristo. Na haribu mitego yao na iteketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za giza na zikanyaga na kuziharibu. Ewe nge, ewe nyoka, huna mamlaka juu ya watoto wa Mungu na kuharibu na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila aina ya hila za adui, tunafunga kila vishawishi, tunaharibu hayo mapepo na majini yaliyoachiliwa kwenye anga kuzuia anga la mwezi huu mpya sasa liwe safi mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunafunga kila ubaya wa yule adui kwa funguo za Daudi ambazo hakuna awezaye kufungua katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Na milango iliyofungwa na kuzimu tunaifungua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ile funguo ya Daudi, kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na Ufunuo wa Yohana 3:7. Katika jina la Yesu Kristo, moto utangulie mbele zangu, miale ya moto itangulie mbele za watoto wa Mungu, na miale hiyo ikafungue kila bahati, ikaondoe aibu, ikaondoe nuksi na mikosi kwa damu ya mwana kondoo. Nafuta laana kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila uharibifu uliosababishwa na mizimu ya ukoo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Muunganiko wote uliopo kati ya Watoto wa Mungu na huo ukoo ambao uliabudu miungu, na kata huo muunganiko kwa hiyo kamba na minyororo na hizo shanga za kichawi zikaachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Na laani kila uharibifu wa adui, na futa huo ubaya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neema za Bwana zikafunike watoto wa Mungu. Natamka kustawi, natamka kustawi kwa jina la Yesu Kristo katika mwezi huu mpya, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho za magonjwa, roho za kansa, roho za presha, roho za kisukari, roho za maumivu ya kila aina. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo, naziangusha chini, nazipiga kwa radi sasa. Malaika wa Bwana akaharibu kabisa, akaondoe na kung'oa kila mapando ya giza. Roho za magonjwa una uhalali kwa jina la Yesu Kristo, ninakuharibu sasa. Roho za kushindwa zikateketee kwa moto, roho za kucheleweshwa ziharibike kwa jina la Yesu Kristo. Moto utawale sasa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunajifunika na damu ya mwana kondoo, tunachomoa mishale, tunaharibu silaha zote za adui, maana hazitafanikiwa sawasawa na ile Isaya 54:17. Tunajifunika na damu ya mwana kondoo na moto wa Roho Mtakatifu kanene mema katika jina la Yesu Kristo. Naondoa utasa, naweka uzao kwenye kila mahala, naachilia uzao. Naondoa roho ya utasa kwenye biashara, naondoa roho ya utasa kwenye familia, naondoa roho ya utasa kwenye ndoa, naondoa roho ya utasa kwenye huduma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mahali damu ya Yesu iendelee kunena sasa, neema za Mungu inene sasa, inene sasa, inene sasa bahati, inene sasa kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hatutazama pooza tena kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Na kila mtu aliyebarikiwa aseme amina.